Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, nikukaribishe katika kipindi maalum ambacho tunazungumzia kuhusiana na jumuiya ya Munawar Muslim Organization. Studioni ni mimi Khairat Haji, lakini siko peke yangu, niko na wageni ambao ni memba wa Munawar Muslim Organization. Na nikutambulishe tu kwamba upande wangu huu niko na mwenyekiti wa jumuiya hiyo ambaye anaitwa Abdallah Mohamed Abdallah maarufu Fish, lakini pia upande wangu wa kushoto nipo na katibu wa Munawar Muslim Organization ambaye yeye anajulikana kama Sharif Ali Sharif. Wageni wangu karibuni sana katika studio za Al Fatah.
Amin.
Shukuru, alhamdulillah.
Allah.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama nilivyokujuza, kipindi hiki maalum tutazungumzia kuhusiana na jumuiya hii ya Munawar Muslim Organization. Wenyeji hapa wa jumuiya hiyo watatuelezea na kutuambia Munawar Muslim Organization ni jumuiya gani, inafanya nini, ina malengo gani, lakini zaidi wana shughuli yao ambayo watakualika hapa rasmi kupitia katika TV hizi za Al Fatah TV Online. Tuanze na ndugu katibu, ndugu Sharif, utuelezee kwa kifupi kuhusiana na jumuiya yenu lakini pia na malengo yake.
Aya, alhamdulillah, nashukuru kwanza. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuendelea kutukusanyisha katika hali iliyokuwa ambayo ni kheri yake kwetu sisi. Taasisi yetu iliyopo Migombani katika ofisi yake, pana ofisi kuu Migombani inaitwa Munawar Muslim Organization. Ni taasisi ambayo imesajiliwa, mpata usajili rasmi katika serikali 2018 ilipata usajili wake katika serikali. Vile vile taasisi hii imebeba malengo, kwa sababu hamwezi kufanya kitu kama hamna malengo. Tuliweka lengo la kwanza ni kuwasaidia mayatima, la pili wajane, na watatu na wazee wasiojiweza, na tukaingiza katika wasiojiweza na walemavu tunao katika taasisi yetu hii. Vile vile taasisi yetu hii ilianza muda mfupi, lakini uwezo Allah akaijalia hatua kidogo kwa kuonesha ule ukweli wetu tuliofanya. Tuliweza kuwasaidia au kuwapatia kutokana na mchango wa Waislamu wenyewe. Kama ikifika Ramadhani tunawasaidia chakula, inapofika sikukuu tunawasaidia pesa zile tunapata kwa mchango wenyewe, na mfungo tatu huwa tunawasaidia tunachokipata kama ni chakula, vile vile nguo na elimu. Katika elimu, kwa sababu tumewekeza na katika elimu ni wengi hawa watoto wanakuwa wanasoma. Kwa hivyo jumuiya yetu ina malengo makubwa hayo, elimu vile vile na elimu, kwa sababu elimu ndio kitu muhimu zaidi. Tunapita kuwaomba Waislamu au watu wote walio Waislamu waweza kuwa na moyo wa kuchangia wale wachangie wale watoto kutokana na elimu, kwa sababu kuna skuli kuna kwa sasa hivi wamerundikana katika ofisi yetu, wamerundikana watoto waliokuwa ambao sasa hivi wameshafukuzwa skuli, wanatakiwa ada za skuli na hawana kivazi cha skuli na hawana hata mikoba ya skuli. Kwa hivyo wamerundikana ofisini. Ndio maana tunataka Waislamu au wale kwa Waislamu wote wanaweza kuchangia imani yao, wakachangia watoto wakasaidia ili wakapata kwenda skuli. Halafu jumuiya yetu vile vile, jumuiya yetu sisi inakuwa ambayo ni changa bado na bado tunahitaji wafadhili. Ni fupi, lakini tumefanya mambo, tunahitaji wafadhili. Kwa hivyo tunaonea hapa tuje tuzungumze na Waislamu au watu waliokuwa ambao wote walikuwa wanashiriki katika masuala hayo imani zao kuweza kuwasaidia.
Asante sana ndugu katibu. Labda mwenyekiti, una la kuongezea kwenye haya malengo ya jumuiya?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naja kuongezea sana sana, narudia sana, na tusikiliza, ikiwa Waislamu, jamii ya watu wote ulimwenguni, yatima kama yatima kwa msimu wa kwetu huku, kwa mujibu yule alizungumza katibu, Januari ikifika nasikia Januari ngumu, Januari ngumu. Ilikuwa mtu ana baba ana mama anamlea mwanawe, anasema Januari ngumu. Mwangalie yatima, yeye itakuwa Januari peke yake, itakuwa Februari na Machi. Yatima wetu kifika Januari wanapata matatizo makubwa.
Na nasema ni aibu kumwona mtoto yatima jirani yako anakwenda shule mwanzo wa mwaka amevaa nguo ya mwaka jana, kiatu cha mwaka jana, mkoba wake wa mwaka jana, na anaanza darasa jingine. Ndugu zangu Waislamu, mnanisikiliza, jumuiya yetu hii inakushana michango kwa njia ya halali, kwa njia inayofaa na njia inayokubalika kiserikali na kijamii, ili kuwasaidia mayatima wetu tuliokuwa nao. Kwa nani yatima? Narejea tena kuzungumza, mnasikiliza. Nani yatima? Kuna mayatima katika sehemu tatu. Yatima mmoja yule ambaye kwamba tayari keshafiwa na baba yake, huyu yatima tayari. Yatima wa pili baba yake anaye kakimbiwa, naye kwa yatima. Yatima wa tatu ni yule wangu mimi na wako wewe, ambaye sasa hivi ukidondoka chini, ambaye huna miadi na uhai wako, utapodondoka chini utapoanguka tu, ushaacha mayatima. Je, upo tayari kuona mwanao naye vile vile anabezwa? Upo tayari kumwona mwanao anapata dhiki? Zangu mnisikiliza, mayatima tuwachukulie kama watoto wetu wa halali, kama watoto wetu tunaokaa nao kutoka katika mifupa yetu. Chukulie mfano mmoja, ndugu yangu msikilizaji, tuna wazee wetu huko mashamba, tuna wazee wetu tunakaa nao majirani, lakini mzee wetu tunamfanya mzee, tunakosea sana sisi. Mzee asiwe mzee, mzee awe mtoto wako watatu. Unachokula wewe ale mwanao ale na mzee. Hali kadhalika mtoto yatima awe wanne, unachukula ndio ale yatima uliokuwa naye au uliokuwa na karibu.
Mwenyekiti, bila shaka huo ni ukumbusho mzuri wa kufahamu na kujua umuhimu wa kusaidia mayatima lakini pamoja na wazee. Tukirudi katika hii jumuiya yenu ya Munawar Muslim Organization, wengi wangependa kujua utaratibu wa nyinyi kuwakusanya hawa watoto ama wazee ama wajane ukoje?
Wallahi ni jambo kubwa sana, ni jambo zuri sana, lakini changamoto nyingi. Kuna mayatima wako katika sehemu mbili. Kuna yatima khalisa, kafiliwa na babake au na mamake. Ni kuna yatima kinyume cha hapo, yatima huyu wa nje ya ndoa, tumchukulie yatima anakaa na mama yake tu. Huyu mwingine babake naye kakimbiwa, anakaa na mama yake tu, wazee mitangani. Tunapata ili changamoto kubwa. Kwa hivyo tunawakushanya yatima khalisa waliokuwa nao, na hawa hatuwatupi, tunao kwa sababu ni katika jamii, tukiwaacha atapotea. Sasa jamii yetu inakuwa inachukua group zote tatu hizo tunakuwa nao, tunao mayatima khalisa na mayatima hawa ambao tunawasaidia ambao wako kwa njia ya ndoa, kwa sababu kuja ofisini pale tunakwambia uje na cheti cha ndoa, uje cheti cha kifo, ili tumjue huyu yatima khalisa. Kama huna vitu hivyo toka pembeni, lakini tupata msaada. Hawa tutakuwa na wana sehemu yao nao, tuwezi kuacha. Hii ni katika jamii. Tukiwaacha hawa tutazidisha watoto wa yatima, ni watoto wa wazururaji, tutazidisha ambao watoto hao kule wataka kusoma na wana haki zao duniani, wana haki zao na hawa wanaweza kuja kubwa kwa marais hao.
Ndugu katibu, kama ulivyosema jumuiya yenu imeanzisha tangu mwaka 2018, bila shaka inaelekea kwenye kuwa na miaka mitatu sasa. Katika miaka yote hii labda mmefanikiwa kufanya jambo gani ni gani kwa watoto hao?
Asante mtangazaji. Kwanza nikukamata pale aliposema mwenyekiti, kama utaratibu ambao wa kuingiza mayatima katika ofisi yetu, tuna mayatima 190. Tuna wanawake 70. Walobakia ndio watakuwa ni watoto wa kiume. Na tuna wazee 50 na wajane 40 tuliokuwa katika registration katika ofisi yetu. Na vile vile yatima hao tulionao sisi ni yatima hasa ambao unaweza kupata yatima kama tulivyosema, mtu kaza nje ya ndoa akasema mimi ni yatima, hatutaki. Huyo anakuwa si yatima, ingawa msaada wao uko, lakini hatuwezi kumuingiza huko mpaka tupate vielelezo hivyo: cheti cha kuzaliwa, cheti cha babake alichokufia na picha mbili na cheti cha ndoa. Tuna Tia na fomu yetu pale, tunagadanisha katika ofisi yetu tulionayo katika ofisi. Vile vile hawa tulipoanza tulikuwa na yatima 75. Tulipo 75 hawa tukaweza kwenda kwa Waislamu au watu wenye imani zao katika lengo hili la kusaidia mayatima, kwa sababu wanajua kila mtu litamgusa hili au lishamgusa. Sasa tukapata kiasi ambacho tuliweza kuwasaidia katika mwaka wa mwanzo ule, ilikuwa ni sikukuu. Tukienda tena katika mfungo tatu, tunawashukuru hawa Muzdalifa, hawa imani zao kama imani zenu nyie na wao ndio hivyo hivyo tunakuwa imani zenu, kwa sababu mnatusaidia katika, wakatusaidia kidogo wale Muzdalifa na wakanatugaia nyama, tukawaipa kitoweo na chakula. Na mwaka huu uliopita tukaenda kwa Waislamu, tushatambulikana tunawapa, lakini kidogo hakikizi, kwa sababu mtu ana watoto watano unampa shilingi 100,000 kwa sikukuu, atafanya nini? Mwezi uliopita hapa, Ramadhani iliyopita atakula nini hapa? Kwa hivyo tukasema mara hii tupange malengo katika ya kutafuta hizi pesa. Tukasema tupate milioni 30 ili tupate kusomesha watoto, na tukasema vile vile tunakaribisha mtu yoyote yule aje achukue, japo awe responsible ya watoto japo wawili watatu, aweze kuwalipia wale watoto waendelee na masomo. Tunakaribisha katika taasisi yetu, au atachukua tano mwenyewe ana uwezo wa kusomesha hata mmoja. Kwa Waislamu tunakaribisha hilo. Vile vile tukasema pesa hizi baadaye tuwafanyie mahitaji kabla ya Ramadhani, kama kesho tuweze kuwasaidia vile vyakula, kwa sababu katika Ramadhani mtoto ukianza tu Ramadhani ana hamu ya kufunga mwanzo mwanzo zile. Sasa angalau patikane urahisi katika vile kesho Ramadhani tuweze kuwasaidia watoto chakula kile cha mahitaji ya Ramadhani na kuwapa pesa za sikukuu na kupata elimu zao na kuendeleza kimaisha. Tukasema vile vile fungu nyingine pesa hizo hizo tutawasaidia wajane. Wajane tutaweka pesa zile, watakuwa wanakuja kuchukua, wanafanya biashara wao, maanake kumpa chakula tu mtoto au kumsaidia skuli mtoto, bado mama mbaya hana kitu, inakuwa bado hujafanya kitu. Kwa hivyo huyu mama atakuwa anachukua pale, alafu anarejesha zile pesa kwa kufanya biashara nyingine, maandazi, makaa, vitumbua, atajua wenyewe wao, uji, kuni, watajua wenyewe watakapofanya wale mama. Ndio tukasema Waislamu tunaomba sana waliangalie katika hili. Ofisi kwetu kwa Migombani, waje wenyewe ofisi moja kwa moja, waje waone hali, ikiwa wenyewe watatoa kwa mkono wao au watayamini taasisi itatoa, lakini tutatue hali hili la changamoto la maisha ya watu. Sisi tumekaa hapa tunajiona, tunafikiria mlo, tutakunywa nini chai, tutakunywa kwenda kunywa wapi, lakini wenzetu wallahi, afisa mwenyekiti ana watoto 6 10 7 akaachiwa mwanamke hana pa kufanya lolote watoto wake. Sasa anapita humu mtaani anasema kwa muhuni, mtoto kwa matata, mama mtu muhuni malaya, kwa sababu kutokana na sisi Waislamu tutakuwa nazima kwa Mwenyezi Mungu, tutakuwa kuulizwa. Kwa hivyo lengo letu kubwa ni hilo, elimu, kuwafanyia elimu watoto wale wawe watoto katika misingi ya Kiislamu na kujua haki zao na kujua utaratibu gani tutawatumia baadaye wa viongozi watoto, na vile vile kuwasaidia walemavu na vile vile kuwatizama maisha yalivyo katika jamii sasa hivi ilivyo. Kwa hivyo sisi tumejikita katika hilo kubwa, ndio maana tukaitisha kongamano, na kubwa letu litakuwa ni kutoka milioni 30 la kutaka watoto wasome. Kwanza ni watoto kulenga katika elimu, pili kuangalia hali za maisha ya watoto majumbani kwa walivyokuwa na hali inavyokwenda kuja mwezi wa Ramadhani na sikukuu. La tatu ni kuangalia na wale vile vile walemavu na wazee wanawake.
Kwa kabla hatujafika hapo kuzungumzia kuhusiana na kongamano na kutumia nafasi hii rasmi kwa ajili ya kualika watazamaji wa Al Fatah TV lakini na wengine kuhudhuria katika kongamano hilo, ningependa kujua ama pia watazamaji wangependa kujua jumuiya yenu kama ina wafadhili rasmi au mnawezeshwa vipi hadi kufikia malengo haya.
Naam, jumuiya yetu wafadhili rasmi hatujapata. Mfadhili tuna hata mmoja yule rasmi hakuweza kutusaidia, hatujapata. Isipokuwa ni Waislamu maskini ndio wanaochangia 200, 500, 1000.
Bila shaka kutokana na changamoto hii ambayo ni ya kukosa ufadhili rasmi lakini kukosa uwezeshaji, ndio hapo mlipoamua kuanzisha hili kongamano. Kwa kifupi, kutokana na muda pia tulielezee na malengo yake, lakini utumie fursa hii kualika Waislamu na watu wengine kwa ajili ya kuchangia.
Kweli kongamano tuliandaa kwa madhumuni hasa tupate harambee kwa ajili haya mayatima, na kila nisikia tangazo aliyepata kadi na tangazo hili kwa Waislamu wote siku za 31 kwa siku ya Jumapili wafike Kilimani sisi branch chini pale, kutoka kongamano hilo litaanzia kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana, 7 kabla dhuhuri tutakuwa limekamilika. Madhumuni hasa kongamano hili, kwanza kuwaambia Mwananchi, kuambia Waislamu wote, kuambia kila atakayeumwa na hili kwamba jumuiya ipo na mayatima wapo, wanastahiki hasa kupata michango yao na kuendelezwa. Kabla sijasema hilo, katibu kanigusia kitu kidogo, kanigusia jambo moja lina si tuseme changamoto au ndo imani zetu ziko ndogo katika Uislamu. Wallahi, utapomwona yatima anapofutari, muone yatima huyu anafutari na mamake, kaa jioni, mtokezee ghafla tu umuone yatima anapofutari. Wallahi, narudia wallahi, nasema tena wallahi, wewe mwenyewe hutofutari kwako, kwa sababu atafutaria maji, uji hana, na pengine muhogo na samaki, na ana mtoto wadogo, anazuia msende nyumba nyingine. Inauma, nasema inauma. Yatima hapa tuliokuwa nao kule kwetu tofauti ni pengine labda yatima sehemu nyingine, labda mjini au wapi, lakini yatima unokaa ng'ambo, yatima wake ng'ambo ng'ambo, ana matatizo makubwa makubwa, narudia makubwa. Kwa maana hiyo, hawa wafadhili sisi tunaowafuata, kwa kweli tunafika pahala tunachoka. Kalima tu ya la ilaha illa Allah wa amma yatima wa amma yatima, hili ndio basi tuendelee na kazi hii. Yani wewe mfadhili una alau cha kutoa kwa sababu ya yatima, na watu wanajieleza, wanajumuia, wana vitu vyake vyote, njoo ofisini uone mayatima. Huyu huyu anatoa billions kwa sababu ya football, huyu huyu anatoa billions kwa sababu ya siasa, huyu huyu anatoa billions kwa sababu ya bao. Jambo linasikitisha sana sana sana. Kwa hivyo naomba wafadhili waone mayatima, waone jumuiya, ili tupate neema hapa duniani, tupate neema ndani ya makaburi, tupate neema kwenye kisimamo, tupate neema kwenye hesabu, tupate neema janna. Mtume anasema ukafadhili mayatima utakuwa yeye na mtume tofauti ya vidole viwili tu hivyo na mtume. Ukimshika yule tu yatima. Sasa je, kumkirimu, je, kumsomesha? Naiomba jamii kwamba iwaone mayatima na iwape kipaumbele mayatima ili wapate neema duniani na kesho akhera.
Katibu, una cha kumalizia?
Nacho kwanza, Mwalimu Fish kazungumza hapa msiba wa yatima unapotokezea na wale watu waliokuwa hajiwezi, inakuwa hata umlo wa kula ile hajifikiria hali nini. Tunaona sisi pale na mrundiko wa mayatima tunazungumza wazi, dunia itambue, wamerundikana ofisini, wamefukuzwa maskuli, hawana pa kuelekea. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu tutakuwa nasema. Halafu kuna kisa kidogo naomba kidogo nikizungumza hichi. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa tajiri, alikuwa na pochi la pesa kubwa sana, akatupa pochi lake la pesa. Kuna kijana akaliokota lile pochi, akampelekea yule mzee, akamwambia pesa zako. Akaangalia, mbona umerudisha? Akamwambia nimerejesha kutokana na imani yangu ya misingi ya dini. Akamwachia yule jamaa. Baada ya miaka mitatu anamkuta ofisini katika kiriri anashtakiwa. Anamuuliza, mbona uko hapa? Ndiyo yule unaokota. Anamwambia ndiye mimi nilokota. Si ndio yule yule. Umefanya kwani ukaletwa hapa? Akamwambia nimeua, halafu mmeiba. Akabadilika. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia ndio. Mara nilikuwa na wazee wangu wawili wote wa maana baba, walikuwa wakinilea katika malezi ya Kiislamu, wameondoka wote. Sina pa kuelekea, amekaa vijiweni na watu wauni. Leo na kwa hivi nimebadilika katika malezi. Kwa hivyo anapokwenda mtoto, anapokwenda katika malezi anavyoona ndio anapokwenda. Na sisi tutakuwa na majukumu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ndio tuliachua jukumu lile. Tutamwambia mtoto humuoni kaharibika katika jamii ya Kiislamu, anapungua na kwa watu wapumbavu wajinga. Kwa sababu tuna hizi wazee tunakaa wale hatuwaendelezi wala watoto kuwafanyia vile. Jukumu tutakuwa nasi. Na vile vile katika kongamano letu nagusia hapa kama watoto waliopata kadi wamepewa, lakini watu wametufahamu. Kwa hivyo wanaweza kuchangia japo kwa njia za simu za county, simu zetu wameziona zile vile kama atakuwa hana, na tunakaribisha wengine waliokuwa ambao wana nia kuchangia waje, kwa sababu lengo letu pale si chochote, ni kuendeleza watoto wetu waliokuwa mayatima na wazee na wajane, ili wanao wapate maisha katika nini. Vile vile county tungezitaja kaunti zetu zikapata kujulikana. Islamic Bank hii hapa kaunti 0711 79 500, 0711 79 500.
Hiyo ni local. Halafu ya kigeni 0711 79 5001. Ya kigeni 0711 79 5001. Na contract zetu za namba ni 0773 87 103 87 103. Halafu kuna 0718 09 61 33 0718 09 61 33. Halafu kuna 0773 59 67 67 073 59 67 67. Tunaomba watu wazipokee namba hizo, na ofisini kwetu ni akifika kwa maharuki pale waulize ofisi ya matima, watakuja kuona kama anachoonyesha kutoa mkononi, watatoa, tutaitia watu, watatoa wenyewe, kama watatuamini, tutaaminiana Islamu, tutafanya kazi hiyo, lakini tusaidiane katika malezi haya tuliachiwa na wazee wao. Najua wazee wao wakiondoka tutakuwa ni sisi tulobakia sisi. Na tukaribisha watu wote tena katika kongamano letu tarehe 31 katika holi ya Kilimani pale CCM saa 2 mpaka saa 6 mchana, tuwe pamoja kushirikiana kufanikisha hili lengo la dini. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana ndugu katibu, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa jumuiya hii ya Munawar Muslim Organization. Mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka mbali na kupata mwaliko huu wa kongamano hili la na harambee ya kuchangia hawa watoto mayatima ambalo litafanyika tarehe 31 mwezi huu, pia tumepata elimu kuhusiana na umuhimu wa kuwasaidia hawa watoto wetu, lakini pia na kujua ni shida gani wanazozipitia. Kwa hiyo nikusihi pia usikose kuchangia ama kuhudhuria katika kongamano na harambee hii ili kuweza kuwasaidia watoto hawa. Mimi ni Khairat Haji, hadi wakati mwingine. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.